Mambo vipi? Karibu kwenye channel yako pendwa ya Inkryptus Blockchain Academy. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukuletea topic muhimu sana. Tutaenda ku overcast na kujadili kuhusu mwaka 2023 utakuwaje kwenye masuala ya crypto. Tukikumbuka siku chache nyuma hapo tumeuploadia video ambayo inazungumzia mwaka 2022 ilikuwa hiyo mambo ya crypto, tukiovercast vitu vya msingi ambavyo viliweza kutokea ambavyo kwa namna moja au nyingine vileta impact kwenye soko la cryptocurrency na blockchain kwa ujumla. Kwa hiyo leo tutaenda kupredict nini kitatokea mwaka 2023. Tutakuwa na mazungumzo au kama majadiliano mafupi kwa ajili ya kuangalia kwenye hilo swala, tuweze kuona namna gani mtu unajipanga na unaangalia namna gani unaweza kupursue ku make the most of it kwenye crypto na blockchain tech katika mwaka 2023. Kwa hiyo utakuwa nami Tris Magno, ni blockchain enthusiast lakini pia ni Inkryptus Marketing Director. Niko na ndugu yangu hapa.
Kwa majina naitwa The Authentic Geek na mimi pia ni crypto enthusiast na huwa napenda sana kuchambua masuala mbalimbali ya crypto na kutoa opinions kwa watu ambao wanapenda kuinvest masuala ya crypto waweze kupata path nzuri ya biashara yao. So let's have fun together, tujifunze na tujue nini ambacho tunakiona kitaweza kutokea. So welcome.
Yeah, so tutakuwa na vitu kadhaa na basically namba tuweke kama angalizo. Tunatoa mafunzo haya si kwa ajili ya kutoa ushauri wa kifedha, lakini tunatoa kama general education kwa ajili ya kile kitu ambacho sisi tuna interest nacho. Lakini pia tutakavyoenda kuvi overcast hapa is not necessarily 100% vitokee kama vilivyo, lakini tuna anticipate hivyo based on experience na knowledge ambayo tuko nayo. Tunajua kabisa kwamba the bigger percent ya kitu kitakachotokea kitakuwa hivi na hivi na hivi. So tutaanza kwa kuangalia kuhusu trend ya market kwa mwaka 2023 itakuwaje. Vipi? What do you think about trend ya mwaka huu? Kwa sababu tumeshuhudia mwaka jana ikiwa ni mwaka ambao crypto zimeshuka sana. What do you think about 2023?
According to my perspective na kwa sababu tuwaga tunajifunza kuangalia markets ita behave vipi according to the past. Kwa sababu mambo ya cryptocurrencies sio mageni sana, kwa sababu tushapitia couple seasons au couple years ambazo zinafanana, kwa sababu tunajua wazi kwenye cycle ya life ya cryptocurrencies kuna vitu kama halving inatokeaga na ni repeatedly. Kwa hivyo vitu vinatoaga tabia fulani ambayo mtu anaweza predict kwamba okay, baada ya miaka fulani kuna behavior ipi, kuna behavior fulani ya market na kwa kwenye cryptocurrencies nyingi, na baada ya muda fulani na kwa hivi na kwa hivi, so we can predict something to happen, lakini kwa mwaka huu kuna baadhi ya cryptocurrencies zitakuwa zinafanya halving. Kwa hiyo hapo tuwazi kabisa kwenye masuala ya crypto price zake it's a bit light kwamba inaonyesha wazi kwamba kuna nyingine zitaanza kuonekana zikipanda mapema sana, na tunajua mwaka jana ulikuwa na mwaka ambao uko chini sana, na ukiangalia hata nyuma kila baada ya miaka 2, yani kwa inakaa miaka 2 au mitatu ambao crypto zinashuka sana, mwaka mmoja zinapanda sana. Kwa hata mwaka jana Ni mitatu ya mitatu.
Mitatu, I think ni mitatu.
Kwa mitatu zikishuka then yule mmoja unapanda mbele.
Ah, mitatu inapanda, mmoja unashuka sana.
Inapanda,
Yeah.
Sasa kwa hiyo hapo ni wazi kabisa kwa sababu tukiangalia mwaka uliopita, mwaka 2022 tumeweza kuona Bitcoin imeshuka sana mpaka kufika dola 15,000. Kwa sababu mwaka 2020 ilikuwa dola 20,000, like the bottom line ya Bitcoin, lakini sasa ikaja ika break mpaka 15,000 kutoka 69 ambayo ilikuwa ni Novemba 2021. Kwa hiyo tunaweza kuona sasa hata saizi hata kwa huu mwezi wa kwanza tunaweza kuona tayari Bitcoin inaanza kupika pace fulani kwenye market. So it's a good thing ambayo mimi naona wazi kwa upande wangu mimi for some several factors price za cryptocurrencies this year zitakuwa kubwa kidogo kwa sababu mambo mengi yatatokea ambayo yata influence market kupanda. Kwa yeah, this is my opinion.
Yeah, basically I think hata mimi nitakuwa kwenye upande huo kwa sababu kama ukiangalia research kubwa kwa mara nyingi ukiangalia before halving kunakuwa na post movement ambayo inakuwa inaita kama something like local top, yani kuna bullish movement ambayo inatokea before halving. Na basically I'm very sure huu mwaka kutakuwa na kumash up kwa market price kuleta flavor nzuri zaidi kwa sababu kwanza kuna crypto kama Litecoin. Litecoin inafanya halving mwezi wa tisa mwaka 2023 na tunajua kabisa halving huwa ina impact kubwa. Litecoin na yenyewe ina protocol kama ya Bitcoin. The maximum that it can go with ni production ya coin milioni 84 na supply yake itaisha mwaka 2142, na ukiangalia halving ya mwaka huu itafanya block moja verification hiyo inatoa Litecoin 12 peke yake, 12.5. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa sababu ni moja kati ya crypto ambazo zipo katika movement kubwa au zina ukongwe na liquidity yake iko reasonable, kuna chance kubwa ya hii market kuanza ku mash up. Lakini kama unavyojua trend za market mara nyingi pia zinakuwa affected na watumiaji. Watumiaji wengi huwa wanafuataga mwemko.
Kuna percent kubwa ya watu wengi ambao huwa wanafanya maamuzi si kwa sababu wanaelewa nini kinaenda kutokea, ila wanafanya maamuzi kwa muhemko. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mwaka huu, kama kwa mfano mwezi wa kwanza ukiangalia the last 7 days, ukiangalia Bitcoin imepanda more than 23%. Pancake zimepanda more than 15%. Actually market imefanya vizuri, imetoka kwenye market cap ya dola milioni 800 kama sikosei na kitu, lakini mpaka sasa tunazungumzia kwa dola milioni 900.
80 na kitu.
Yeah, 80 na kitu, close to 1 trillion, si ndio?
Yeah.
Dola bilioni 800 sasa hizi iko dola bilioni 900 na kitu.
900,
Kwa hiyo iko close to 1 trillion US dollars. Na tunakumbuka mwaka kwenye halving iliyopita tulifikia market cap kubwa sana ya 3 trillion US dollars. Kwa hiyo huku kuanza vizuri kunaweza kukamasha kwa watu wakaanza kununua na kununua na kadhalika. Lakini one thing that we have to finalize in this topic ni kwamba watu wanavyoenda kununua cryptos wasinunue kwa mihemko na kununua crypto kama nyanya.
Yeah, hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanakosea sana kwa sababu kama ulivyosema kwamba watu wana move according to market can appreciate in a positive way. Sasa hiyo of course kwa watu wengine na ni general perspective ni sana wakulima ni kwamba wakiona saa hizi mtu amelima nyanya, ameuza sana nyanya, naenda kulima sana nyanya.
Nyanya.
The way wanafikiria kulima sana nyanya muda ule, na wengine pia wanalima nyanya vile vile. So waga ni move ambayo hata huko kwenye crypto ipo. Muda ambao mzuri wa kununua crypto according to how we suggest ni muda ambao market iko chini. Lakini watu wengi wanasema mpaka ukiona prices zinapanda wanaenda kununua.
Lakini at the same time naweza tukasema kwamba watu hawana haja ya kufikiria kwa sababu okay, there is a situation mtu anaweza kufikiria kwamba can I beat the market, kwamba naweza nikajua exactly kwamba hapa market ndio imefika mwisho nianze kununua. The thing is hakuna anaweza kujua hicho kitu. Nobody in this world. Kwa hiyo there is a chance for you to do something called DCA.
Ah, DCA
Yeah, ufanya DCA is a masterpiece of strategy ambayo inaweza kusaidia wewe kumaximize profit zako bila kuwa na stress.
Yeah.
You just have to know the basics of it na the rest ni wewe ku implement na inaweza kusaidia. Lakini pia kama unahitaji kujua kuhusu vitu vingi kama hivyo, obviously inabidi mtu ana contact na tunaweza kumpatia course, kwa sababu kwanza we are having a academy that we always try to do our level best to make sure tuna deliver the good knowledge kwa mtu aweze kuacquire whatever is available in the blockchain market. So that's it. So hiyo kwa swala zima la market itaenda vipi, anticipation zetu kubwa ni kwamba mwaka 2023 utakuwa ni mwaka ambao crypto zitaanza ku regain back to their feet, kujiprepare na mwaka 2024 ambao utakuwa ni halving. Kwa hiyo mwaka 2023, 24 na 25 we expect to be the best year in crypto.
Yeah, yani saa hizi kuna crypto zinapanda kwa kasi. Yani unaona tu kama Solana.
And basically nadhani huu mwaka ndio kutakuwa na shit coins nyingi pia.
Yeah, ila kidogo kidogo saa hizi nakuwa na kaamani fulani kuhusu masuala ya crypto ambazo zitakuwa hazina stability nzuri kwenye market, kwa sababu kilichotokea mwaka 2022 is a big lesson for people. Yani watu wengi sana watakuwa tayari wana ile awareness kwamba unajua kuna, of course, you know people ni watu ambao wako subject to profit always. Yani watu ambao wanaangalia how can I make this work for me most of the times. Kwa watu ambao wanatoka zile genuine project za crypto wako wengi, lakini kuna wengine ambao waga wanatoa ma coins basi just to look around for the profit to their own. Lakini kilichotokea mwaka 2022, ukiangalia coin nyingi sana ambazo zilikuwa ziko vizuri zimekufa nyingi sana. Lakini tu ni kwamba hazikuchukua headline kwa sababu zilikuwa ni coin ndogo ndogo. Lakini ukiangalia hata ma celebrities wengi ambao wanatumika sana kutoa promotions ya kubroadcast coin ambazo haziko sawa, watu wanunue, walikuwa ni wengi sana.
Broadcast, yeah.
Lakini in the end walikuwa Yeah, mtu anakuwa na watu ambao wanamsikiliza, lakini mwisho wa siku anawa give up kwa sababu ya kufanya nini?
They were selling at their fines.
Kupata pesa. Kwa zile coins na watu wengi sana walikuwa consumed. Kwa ukifanya vile wana expose na nini. So I think for those all things ambazo zilitokea mwaka jana, kwa mwaka huu people will be a little bit cautious before wajaingia kule, kwa sababu we have seen so many things happening. So it's like a lesson. So kwa mwaka huu I think we'll be having so many genuine projects than, but of course they will be there, zitakuwa zipo, lakini ni kwa kiasi kidogo sana kama zitakuwepo. Na hata hivyo hata engagement ya watu kwenda kule itakuwa ni ndogo sana. Sababu I remember mwishoni mwa mwaka 2022 ile IShowSpeed, ile scam yake aliyokuwa amehusishwa yeye.
Ilikuwa inaitwa Paradox.
Yeah, but ile scam it wasn't successful kwa sababu gani? Pale watu wako aware na kile kitu.
Lakini nadhani Coffeezilla ndo aliyesababisha kile kitu.
Yeah, those
Bila Coffeezilla, kwa sababu jamaa walikuja na project ambayo ukiangalia haraka haraka ilikuwa na GameFi, ilikuwa na nini.
Yeah, it was a good thing.
Kwa hiyo I think Coffeezilla alivyoibust the whistleblower was Coffeezilla kwa sababu
Hata pale I remember during the stream, kwa sababu huyo kijana waga anafanyaga live stream za kila siku usiku yao. Kwa hiyo waga anawaga na fans up to 65K per day akiwa na stream. So it's massive number of people per once ambao wanamwangalia na wanam appreciate. Lakini the bad thing is alivyokuwa kwenye stream anafanya stream ya kile kitu, watu wakaanza kumsue pale pale kwamba Bro, Unakosea unachokifanya.
You are selling out your people.
Kwa hiyo it's like people tayari wana ile awareness ya kitu ambacho kinaendelea kwenye crypto. So it's like
Yeah, I believe ni kwa sababu sasa tumekuja. Lakini basically nadhani tuna challenge kubwa kwa sababu based on the numbers of people who are using cryptocurrency hizi, mwaka jana tulikuwa watu milioni 350. Na mwaka huu wamefika watu milioni 420. Kwa hiyo basically da dunia ina watu bilioni 8. Kwa unakuta ni percent ndogo sana watu ambao wana awareness ya hii mambo. Kwa hiyo challenge itakuja pale pale kwamba wale watu ambao kwenye cycle ambao wameshapitia changamoto, they can learn through hard ways, lakini still there are some of the people that are still going through changamoto, kwa sababu unajua ubaya ni kwamba kipindi ambacho market inakuwa inapanda, there is a bigger chance for people to make their fake coins, fake tokens, wakadanganya kwamba this one pia itafanya hivi, kwa mtu anaona, ah, market si inapanda tu, so unakuta wanaweza kutumia udhaifu kwa ajili ya kujipatia nafasi yao wao na kutengeneza mazingira ya wao kujitengenezea pesa hata kama project zitakuwa hazifanyi kazi, kwa sababu it's really hard for people to verify if this I mean project ipo kwenye blockchain na ina genuine intention, kwa sababu watu wengi sana wanajua tu blockchain, Bitcoin, lakini to understand exactly what do have, you know, you don't have to understand the deep concept ya blockchain kama vile IT, lakini at least you have to understand in an entrepreneurship perspective, ujue ni kwamba ni kitu kinachofanya kazi kwa na hata sisi tunapofanya hizi video tunajua kwamba watu wengi wanaamini kwamba cryptocurrency and blockchain industry ni miracle industry.
Wengi.
Okay, fine, it may happen to be like that during the halving season kwa sababu kunakuwa na unreal profit that people are making, lakini ni business ambayo inahitaji uwe na knowledge na knowledge ile ndio itakusaidia uweze kupanga kama you go for a long term au short term. Na basically most of the time naona kama watu ambao wanaenda kwa long term ndio huwa wana benefit kwenye mambo ya crypto. Short term always they always lose because they are most like gambling.
Yeah, kwa sababu hatujui market inaendaje, as you said before. So to predict like a short term profit is very tough.
Yeah, definitely. So I think kwenye swala zima la kuangalia kwamba kwenye swala zima la market tumesha finalize. Lakini pia tuna FUD zitakuwa nyingi pia just in case anything. Okay, FUD kwa mwaka huu I think zitakuwa kidogo. Kama FUD zikiwa kidogo, kuna chances za watu kupigwa sana, kwa sababu last year matukio yalikuwa ni mengi, the crypto winter was intense.
Very massive.
Kwa hiyo FUD zikawa nyingi sana. Nadhani tumeshuhudia ma exchange yanaanguka, Binance wenyewe FTX ilivyokuwa imeanguka, followers wa FTX wakawa wanataka kufanya wafanyavyo Binance pia ianguke ili kusiwe na lawama. Lakini pia ukiangalia Do Kwon naye na project yake ya Terra
Last year was massive. Last year was massive.
was massive. It was intense and Do Kwon yeye juzi hapa nilikuwa nikifuatilia Do Kwon yeye anamlalamikia Sam Bankman kwamba yeye ndo alikuwa ni one of the people who played the role to distract the protocol of Terra community, kwa sababu anasema kwamba yeye alikuwa anamiliki Terra za UST kama za dola milioni 500 na aliuza katika dakika chache kipindi kati ina depeg. Na pia ukiangalia alikuwa amekopa zaidi ya pesa nyingi sana kwa ajili ya kudistract sisi. Kwa hiyo yani, of course this is a business, sometimes plays kama hizi ni za kawaida kumoverpower mwenzako ili wewe uweze kuwin, lakini I think there is a point for us to be careful when we get involved with different project ambazo kwenye blockchain.
Ila ni kweli mimi nilichokuja kuona, of course rivalry ina exist kwenye market. Hata Mr. CZ wa Binance. Nakumbuka mwingine kati anataka kuuza zile token za FTX, alisema kwamba so according to situation ya market sitaweza kuuza zote kwa mara moja, nitauza kidogo kidogo, kwa sababu anaangalia kwamba okay, anajua kwamba he is destroying them but he is playing good just to make watu wajue kwamba huko pale hamna pesa ya kutosha kutoka kwa watu wengine.
Za FTX. Nitauza kidogo kidogo.
Kwa hiyo akitoa pesa zake zote they'll be empty. So it's just a mind play. I'm very sure kwenye masuala ya capitalize market kwa ukubwa kuna vita ambayo ipo. Na it's a good thing kwa sababu if that happens ndio inaweza ku expose watu wengine wajue kwamba anazingua.
Those fake are going to be wiped by default.
So for me it's just a good thing.